Wakazi wa eneo la Mbezi Makonde jijini Dar es Salaam wamemtaka Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Prof.Makame Mbarawa kudhibiti ujenzi holela na utoaji wa vibali vya ujenzi ili kuepusha maafa yanayotokea wakati wa vipindi vya mvua kutokana na ujenzi usiofuata taratibu. Wakazi hao pia wameitaka kampuni ya ujenzi ya Cisco inayomilikiwa na raia wa China kubomoa daraja linalozuia kupita kwa maji katika mto Ndumbwi na kusababisha maji hayo kuelekea katika makazi yao na kuleta madhara makubwa ya uharibifu wa mali. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Imefika katika eneo la Mbezi Makonde na kujionea madhara yaliyosababishwa na maji ya mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini. Deo Marina Meramani Mozwadia ni wakazi wa eneo hilo, wanaelezea madhara ya ujenzi holela usiofuata kanuni za ujenzi.
Maofisa wa serikali ambao wanatoa vibali vya ujenzi ambao wana majukumu ya kuangalia matumizi ya ardhi na jinsi watu wanavyojenga maeneo ambayo wameakwaya ni muhimu sana. Kwa mfano kama kuna mtu wa mpango miji alikuwa ametembelea hawa China hapa, kwa vyovyote vile angewazuia au wajenge kwa njia ambayo ingeruhusu maji yapite.
Tungependa kwanza utaratibu ufuatwe, namna ya kujenga, na endapo tuna miaka 5 tuko hapa katika eneo, na tulishawahi mwaka jana kuambia kwamba kuna tatizo hili la maji waweze kutatua, na ikawa inaendelea hivyo hivyo, na tulijaribu kuwaona wahusika, lakini hatukupata msaada wowote. Matokeo yake ndio haya tunayaona, sio kwamba ni mvua peke yake, hapana, ni vyanzo vya maji zinafungwa, ndio matokeo yake ndio haya.
Oyong ni injinia wa kampuni ya ujenzi ya Chiko inayolalamikiwa na wakazi eneo la Mbezi Makonde kuziba mto Ndumbwi na hivyo kusababisha maji kuzingira makazi yao.
Right now, our company is also want to solve this issue with this.
Kampuni yetu inataka kumaliza tatizo hili pamoja na wakazi hawa, na kama unavyoona kampuni yetu pia imeathirika na mafuriko haya. Hivyo sote hatutaki kuona shida hii inatokea. Tutashirikiana kumaliza tatizo hili mapema.
I think our company will to cooperate with these guys to solve this issue and as soon as possible.
Wakazi wa maeneo haya wanailalamikia hasa kampuni ya Chiko ya raia wa China inayohusika na masuala ya ujenzi kutokana na ujenzi usiofuata taratibu, hasa katika kuzuia huu mto. Kama ambavyo unashuhudia ni daraja ambalo limejengwa hapa na kuzuia maji kuelekea katika uelekeo sahihi na kusababisha maafa. Kama unavyoona kuna baadhi ya makontena hapa ambayo yamezama na baadhi ya mali ya wakazi wa eneo hili zimeweza kuathiriwa kutokana na maji yanayotokana na mvua kubwa zinazoendelea katika jiji la Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Ndumbwi, Mbozi Katala, TBC.